Rais Ibrahim Traore mara baada ya vita ambayo inaendelea zaidi kwa nchi ya Iran pamoja pia na nchi ya Israel, ambapo nafikiri kwa sasa dunia imeweza kuona ni nini kinachoweza kuendelea. Kwa baadhi ya waandishi wa habari walijaribu na kutaka kufahamu kuhusu Rais Ibrahim Traore, kwa yeye anaweza akawa yuko upande gani ama anazungumzia vipi vita inayozidi kuendelea. Lakini katika jibu ambalo limekuwa ni jibu la kiintelijensia na limekuwa pia ni jibu la kidiplomasia zaidi kwa Rais Ibrahim Traore, na hapo ikaonekana kabisa kwamba mwamba kweli anastahili kuwa the goat of Africa, yani the way jinsi anavyojibu na hata kile kinachozidi kuendelea, yani watu wengi walitamani na waliamini kwamba huenda akachagua upande ambao yeye anaweza akawa labda pengine anamkubali kiongozi fulani, lakini jinsi alivyojibu ni kwamba yeye hayuko upande wowote, yani kati ya nchi ya Iran na nchi ya Israel. Yeye anachoamini kabisa kwamba wote ni viongozi bora, lakini zile ni misunderstanding baina ya nchi mbili. Kwa hiyo yeye kama yeye hawezi kuingilia na hana uwezo wa kutoa ushauri wowote na hana kiongozi ambaye labda anamkubali zaidi kushinda mwingine. Yeye anachoamini yani kati ya Benjamin Netanyahu lakini pia na kiongozi Masoud Pezeshkian ambaye pia na yeye ni kiongozi na ni rais wa nchi ya Iran, ambaye pia kiuhalisia yani ilitegemewa kwamba kwa Rais Ibrahim Traore aweze kumchagua rais wake the best, lakini alichoweza kukijibu ni kwamba wote ni marais na ni viongozi wazuri, ukiachana pia na kile kinachozidi kuendelea kwa sasa ambao ni vita kubwa ambayo inaathiri zaidi maeneo ya nchi ya Israel, ni kwamba angetoa ushauri au maoni, lakini anachoamini zile ni misunderstanding za nchi mbili ambazo hazijaanza leo wala jana, bali ni misunderstanding ambazo tayari zilishatokea kipindi cha nyuma. Hivyo yeye kama yeye anaamini kabisa kwamba kila lenye mwanzo lina mwisho. Hayo yote yaliweza kujibiwa katika moja jarida kubwa, lakini pia na moja ya headline kubwa ya taarifa ya nchi ya Burkina Faso ambayo pia iliweza kupata nafasi ya kuzungumza na Rais Ibrahim Traore kuhusu kinachozidi kuendelea. Na katika moja ya kitu ambacho kiliweza kuwafurahisha katika BTV, Burkina Faso TV, ambayo pia ilikuwa ni moja ya jarida la kuweza kutoa taarifa na sehemu nyingine tofauti tofauti, ziliweza kuona kabisa kwamba Rais Ibrahim Traore kwa kile alichoweza kukijibu kilikuwa ni one of the best answer katika taarifa ambayo wao kama wao waliweza kuiandaa, na walivyotarajia ilikuwa ndivyo sivyo. Yani walitegemea Rais Ibrahim Traore anaweza akachagua upande mmoja, lakini cha ajabu yeye hakuwa upande wowote, na ndo kwanza alikuwa akiwasifia wote kwamba ni viongozi wazuri, na yeye kama hana uwezo wa kutia neno wala kutia maoni juu ya nchi hizo mbili kati ya Iran pamoja na Israel. Cha msingi bwana, tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.